Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Mama Dangote hapa kuna shabiki hapa bwana amekuja na kumkosoa Diamond Platnumz kuhusiana na kuvaa misalaba. Baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa ameposti video, Mama Dangote by the way, Mama Dangote kuwa ameposti video akiwa na Diamond, alafu Diamond kavaa msalaba, bado Mama Dangote akawa anasema kwamba ile saa yako ya msalaba ndo age inakupendeza zaidi, ungeivaa ile. Watu bwana hicho kitu wameweza kukero nacho kwa wale Waislamu kwamba bwana kama Muislamu hutakiwi kuvaa misalaba. Sasa nadhani tuangalie hiyo video.
Mkaka umependeza,
Msemaji ya mavazi ya mambo ya masiri.
umependeza sana.
Everything is gold, it's green and gold.
Hatari, unamoka.
Salamu. Saa yako.
Kitabu naokipenda sio hiki, ile ingine ile ya msalaba.
Si ile. Oh.
Umependeza sana.
Umenoga? Bien.
Je, umependeza sana.
Bien.
Alafu huyu hapa akaja akasema kwamba kuna mambo mtu anafanya hajijui kama ameshajivua katika Uislamu. So huyu hapa anasema kuna vitu ambavyo mtu unaweza ukafanya wewe ukachukulia ni kawaida, lakini tayari ukawa umejivua katika Uislamu. Huyu hapa anasema kwamba anajua anachokifanya, anatimiza masharti ya utajiri wake, anatimiza masharti ya kina P Diddy. Huyu akaja akasema tafuta hela isee. Kwa sababu kwamba huyu akasema kwamba kabisa eti mama kabisa na sapoti misalaba. Da, pesa ni shetani aisee. Huyu akasema kwamba hayo ni masharti ya devil shippers. Kweli. Huyu akaja akasema kabisa dunia inatuadaa sana vibaya mno. Huyu ni mtoto wa Kiislamu na misalaba wapi na wapi. Huyu akasema kwamba tafuta hela wewe. Kwa sababu kwamba ukivaa rosari sio Muislamu. Huyu akasema pia kwamba ulitaka ashinde na kanzu au? Huyu akasema pia kwamba hizo ni akili za kimaskini. Kwa sababu kwamba ndio utavaje rosari na wewe ni Muislamu? Hapo unakuwa umejivua kwenye Uislamu. Huyu akaja akasema pia kwamba kula ushibe kwanza ndugu yangu ndo uje uongelee tajiri kuvaa msalaba. Huyu akasema pia kwamba waacheni watu waishi maisha yao jamani. Wewe baki na Uislamu wako. Kwa sababu kwamba bora hata umesema huo msalaba shingoni wa nini sasa mtoto wa Kiislamu? Kwa sababu kwamba tafuta pesa, acha kutia huruma kwenye peji za watu. So hapa kuna watu ambao sio Waislamu, so wanamkosoa huyu aliyesema kuvaa misalaba kwa dini ya Kiislamu na kuwa ni kama vile umejivua kwenye Uislamu pasipo wewe kujua. Lakini kuna Waislamu pia ambao wanamsupport na kusema ni kweli amefanya kosa. Yakasema pia kwamba tutolee ushamba wako. Anasema kwamba huyu akasema pia kwamba lakini jamani sio sawa. Huyu akasema pia kwamba kajivua Uislamu, kwani Uislamu unavaliwa? Uislamu na Ukristo wote ni dini za Waarabu. Anasema kwamba kwani wazungu wana dini gani? Anasema kwamba Mungu kwamba anasema kwamba dini gani za Mungu zinaendeshwa kwa pesa? Anasema kwamba okay, sawa. Hapo by the way ameanza yeye huyo anaonekana haamini katika mambo ya dini. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema GSM hana pesa. Ulishamuona akivaa hiyo misalaba? So huyu hapa anasema kwamba kama matajiri wanavaga misalaba tu hata kama wakiwa Waislamu. So huyu hapa anasema je, GSM hana pesa? Si anazo pesa? Vipi ushamuona amevaa misalaba? Huyu akaja akasema kwamba ni msalaba bwana, alafu msalaba sio alama ya Ukristo. Hiyo ni kumbukumbu ya mateso. Ilikuwa ni njia mojawapo ya Warumi kuadhibu waliopinga sheria ya serikali yao, sio alama ya Ukristo wala. Huyu akasema pia kwamba uko mkoani dunia inakuadaa hivi, wewe ukiona simu ya Mondi utalala huko? Ana maana gani huyu?
Akasema kwamba kwani nani kasema ni alama ya Ukristo msalaba? Au umepaniki tu? Anasema hata sisi Waislamu tunajua hiyo ni alama ya Ukristo. Kwamba hata sisi Waislamu tunajua hiyo sio alama ya Ukristo, lakini kwetu ni makosa kuvaa. Akasema kwamba mna anasemaje? Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, Uislamu umeanzia ana maana gani huyu? Akasema kwamba hivi unajua maana ya msalaba wa aina yoyote ile kwenye Qur'ani na imani ya Kiislamu, au umeelewa tu ulivyoelewa wewe? Sisi Waislamu tunajielewa na hatuzungumzi vitu kama ndoto. Anasema kwamba we have evidences. Anasema kwamba ambavyo ni kwamba tuna evidences ambazo zinatuelekeza kwamba jamaa yupo against na kitu ambacho tunaamini, ndio maana tunaongea. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema cha kwanza, yeye sio malaika mpaka asitende dhambi. Cha pili, hamna mtu duniani mwenye hajawahi tenda dhambi, sema tu zimetofautiana. Kwa hivyo msimshambulie sana. Kuvaa misalaba muelekezeni, ataacha kuvaa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tumeambiwa yeyote atakayejifananisha na chochote kile basi si katika, kwamba tumeambiwa yeyote atakayejifananisha na chochote kile basi si katika ana maana gani sijui huyo. Huyu akaja akasema miungu watu utawajua tu wanavyowakemea wenzao, ila ukiwakuta wao mambo yao ambao wanayafanya ni bora wangevaa hizo misalaba. Eti miungu watu wanavyowakemea wenzao, lakini ukiwakuta wenyewe kwenye mambo yao wanaoyafanya ni bora hata wangevaa hizo misalaba. Dondo hivyo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa Mama Dangote, baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti hiyo video akiwa na mbasi wanamuita Simba. Weka komenti yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.